Ndio.
Kwa hiyo tukisema kwamba according to hicho ambacho umekizungumza, inaonekana kabisa dhahiri kwamba Matola hivi viatu ni vizito kwa sasa.
Kwa hiyo
Kama hicho alichokifanya ndio kimesababisha Simba wakafungwa, unamwacha kiungo mkabaji mmoja anapambana na viungo wakabaji watatu wa Azam, then Simba ina concede magoli mawili, wanafungwa dhidi ya Azam.
Naam.
Maana yake tunapoelekea huku mbele sasa mambo si yatakuwa magumu zaidi.
Ndo maana mwanzo nimekwambia kwamba kitu pia ambacho kilimwangusha Matola ni kutokuwa na akili ya ziada kwenye benchi. Sawa. I think kama Matola angekuwa na kocha msaidizi ambaye anaanalize mchezo kutoka nje ama video analyst, angeweza kumshauri kitu ambacho kingeweza kuwork, si ndio? Lakini ni Matola peke yake, plani yake A imeshafeli, players wamekosa magoli, si ndio? Sasa anajiuliza anakuja na plan B ipi ambayo itamsaidia kushinda mechi, si ndio? Alikosa plan B, lakini mwenzake Ibenge baada ya kustudy madhaifu ya Simba alipata plan B, si ndio? Na akaja kupata matokeo. Kwa hiyo
Kwa hiyo Matola bado tuendelee kumwamini Simba. Kwa hiyo unavyoona, according to mchezo dhidi ya Azam ambao umeonekana 2-0 na watu wengi walikuwa washaanza kumwamini baada ya kushinda mchezo wa kwanza.
Of course mimi kwa game ya jana sina cha kumlaumu Matola. Yaani Matola alifanya kazi yake 100% kabisa.
Ndio nikasema tuendelee kumpa timu, aendelee kuiongoza michezo inayokuja.
Kwangu mimi apewe timu na resources. Kwa maana gani? Aongezewe watu ambao kwenye benchi la ufundi anawahitaji. Kwa maana ya kocha msaidizi, fitness coach, lakini pia performance analyst. Si ndio? Ni watu ambao
Au ni watu, au watu wote hawapo?
possibly mimi kwa siku jana sikuwaona. Yaani wewe jana ulimwona kocha msaidizi wa Simba?
Of course hayupo.
Hayupo, si ndio? Performance analyst ulimuona?
Labda wapo wamefichwa.
Hukumuona. Sasa wamefichwa, wanafanya kazi gani kwenye benchi? Kwa sababu wao kazi yao ni kukaa kwenye benchi, kuistudy mechi na kumshauri kocha mkuu.